Warumi 6 mstari wa 6.
Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Amina, amina.
Amina.
Hebu angalia, anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale umesulubiwa pamoja naye.
Naye.
Amina, amina.
Amina.
Mtoto unapokuwa na vitu ambavyo umevitengeneza katika akili yako kwa sababu ya mlezi wako, unajitengenezea hasara.
Ndiyo. Kweli.
Kwa sababu mtoto anatakiwa kupewa adhabu na mtu mzima.
Kweli.
Kwa sababu mtu mzima hawezi kukubaliana na jambo ambalo anaona linaenda kinyume. Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo mtoto anapopewa adhabu na mtu mzima hatakiwi kufikiri jambo la kulipa kisasi.
Ndiyo. Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Hivi mama ananipiga kweli, ananipiga hivi, ngoja na mimi nitafanya hivi. Utajiletea hatari.
Kweli.
Kwa sababu Mungu hawezi kukubali kulipa kisasi kwa yule anayekusaidia. Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Mungu hawezi kukubali kwamba mama yako ambaye anakusaidia, anakuonya, anakupenda, anakuzuia usifanye baya, alafu akupe nguvu wewe ya kushambuliana naye. Hapana.
Kweli.